Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya klabu kubwa ambayo inafanya vizuri katika mashindano makubwa ni klabu ya soka ya Simba inayotokea nchini Tanzania, ambapo tunaona Simba Sports Club kwa sasa wapo Kinshasa, Kongo kwa ajili ya kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita. Fahamu kwamba Simba waliweza kusafiri katika nchi ya Tanzania na kuelekea Kinshasa, Kongo kwa ajili ya kucheza mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia kikosi cha Simba Sports Club baada ya kufika nchini Kongo, basi waliweza kupitia baadhi ya nchi, na unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kufika tu kiliweza kufanya mazoezi, ambapo mazoezi yao ni sehemu mojawapo ya Simba kujiandaa na mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita, ambapo mchezo huo utapigwa siku ya tarehe 12 majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini kwa saa za Kikongo ni saa 2 usiku. Sasa unavyoambiwa Simba baada ya kufika tu tuliwashuhudia Simba Sports Club waliweza kufanya mazoezi, lakini unavyoambiwa Simba waliweza kuvamiwa uwanjani na klabu ya AS Vita, ambapo ifahamike kikosi cha Simba jana usiku kilifanya mazoezi yake ya kwanza katika uwanja wa Dimatren uliopo Kinshasa, DRC Congo. Lakini katika hali ya kushangaza, wakati wanaendelea mazoezi hayo, msafara wa AS Vita ulifika katika uwanja huo kwa kile kilichoonekana kutaka kuibia mazoezi ya Simba, ingawa jaribio hilo lilizimwa na viongozi wa Simba na Watanzania waishio Kinshasa. Mazoezi hayo yalifanyika saa 2 usiku jijini Kinshasa, Kongo, sawasawa na saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na ghafla msafara wa AS Vita uliokuwa na wachezaji, maofisa na benchi la ufundi na viongozi ulifika na kupakia basi lao nje ya uwanja unaoingiza mashabiki takribani 80,000. Kitendo cha kuwasili kwa AS Vita katika muda ambao Simba walikuwa wanaendelea na mazoezi uwanjani hapo kiliwafanya viongozi wa Simba na Watanzania waishio Kinshasa kuongeza umakini na ulinzi katika kila pembe ya uwanja, ambapo hakuruhusu mtu yoyote kushuhudia mazoezi hayo hata kwa kuibia. Iliwalazimu AS Vita kusubiri hadi Simba wamalize kufanya mazoezi yao. Baada ya hapo waliingia uwanjani kwa ajili ya programu za mazoezi. Hii ikimaanisha kwamba huenda AS Vita pamoja na Simba wanafanya mazoezi katika uwanja mmoja. Sasa wakati Simba walitangulia kufanya mazoezi, basi unavyoambiwa AS Vita nao wakaona hii ndiyo chansi mojawapo ya kujifanya kama na wao wanasubiria kufanya mazoezi ili waweze kuwaibia Simba ni nini wanachokifanya wakiwa na walimu wao. Sasa unavyoambiwa uongozi wa Simba Sports Club ukagundukia huo mchezo na kuwazuia AS Vita kuingia uwanjani na kuwazuia kuto kutazama mazoezi ya Simba. Na baada ya Simba kumaliza mazoezi na programu zao wakiongozwa na kocha Didier Gomes da Rosa, basi Simba Sports Club wakaweza kuwaruhusu AS Vita waendelee kufanya mazoezi. Unavyoambiwa Simba tumewashuhudia siku ya jana waliweza kufanya mazoezi na siku ya leo watafanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo dhidi ya AS Vita. Na ifahamike kikosi cha AS Vita kimeweza kuingiwa hofu na mwalimu wa kikosi hicho Florent Ibenge tayari ameshaweza kuwahofia Jonas Gerard Mkude pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama. Lakini kwa upande mwingine mwalimu Didier Gomes da Rosa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi amethibitisha kuto kumtumia Mkude kwa sababu Mkude bado hajawa fiti, na viungo atakaoanza nao ataanza na Tadeo Lwanga na Erasto Nyoni ndio wako fiti, na Mkude bado hajawa fiti kutumiwa katika mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya AS Vita. Lakini kwa upande mwingine tunaona Simba ulinzi wa nyuma utaongozwa na mabeki wanne ambao ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango na Pascal Wawa, huku viungo watatu wa mbele akiwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, Larry Kamucha Chabwalya na Luis Jose Miquissone, huku striker akianza Meddie Kagere. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho mwalimu Didier Gomes da Rosa ameweza kuthibitisha. Lakini kwa upande mwingine Simba siku ya jana wameweza kufanya mazoezi na msafara wa AS Vita uliweza kuwavamia Simba wakiwa wanafanya mazoezi uwanjani, na viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wa Simba wanaoishi nchini Kinshasa, Kongo waliweza kuizuia AS Vita kuto kushuhudia mazoezi ya Simba Sports Club hata Kwa chembe moja, lakini Simba zoezi hilo liliweza kufanikiwa na sasa tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitajiandaa na mchezo wa kwanza. Vile vile tumemshuhudia kocha wa zamani wa timu ya soka ya Yanga Mwinyi Zahera, naye kwa upande wake ameweza kubeti na kusema kwamba Simba Sports Club wana asilimia 30 ya kushinda mchezo huo, kwa sababu ukiangalia AS Vita wachezaji wao wengi mashuhuri hawapo katika kikosi chao cha zamani, akiwakumbushia wachezaji kama Jean Makusu, mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe, wote hao hawapo, wameweza kuuzwa. Lakini ifahamike Simba ana rekodi mbaya katika viwanja vya Kongo na mechi zote alizocheza aliweza kucheza michezo mitano na magoli machache aliyofungwa ni magoli matatu, ambapo Simba tunaona kwa sasa wataenda kuvunja rekodi ambayo huenda rekodi hiyo ilikuwa ikiishi miaka mingi. Simba kwa sasa wana uchungu na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi wachezaji wa AS Vita na benchi lao la ufundi kuingia kiwanjani kwenda kuiba mazoezi ya Simba Sports Club? Unaongelea vipi sakata hilo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.